Amimo, mtazamaji, nitakuwa nakupeleka pia moja kwa moja hadi kule katika kaunti ya Garissa ili mwenzangu Hamza Yusuf aweze kutuelezea yanayoendelea kule. Nafahamishwa kwamba bunge la kaunti ya Garissa litakuwa linazungumza kufunguliwa rasmi Gavana Ali Korane. Hamza, hebu tuelezee siasa za kaskazini mashariki zina mambo yake. Je, bunge hili linapofunguliwa tunatarajia nini?
Na asante sana mwenzangu Lofty Matambo. Katika maeneo mengine, jiji la Nairobi likifanya maandamano, katika kaunti ya Garissa bila shaka kuna kongamano. Unavyoona hapo nyumangu ni red carpet wanavyosema, ama kapeti nyekundu, na gavana wa kaunti ya Garissa Ali Korane anasubiriwa kuhutubia wabunge wa kaunti ambapo tunasema ni county assembly kwa muda usiokuwa mrefu. Kuanzia saa 8 hivi atakuwa akianza kuhutubia wawakilishi wa wadi 49 kutoka maeneo tofauti katika kaunti ya Garissa. Labda kwa kujua mengi tutaweza kuzungumza na moja, labda tueleze tutasubiri nini leo?
We had sworn in the members of the first County Assembly on the 7th of September, and today we are officially opening the first session of the second County Assembly. We expect His Excellency the Governor to come and officially open and address the first County Assembly today in the afternoon.
Labda gavana kufungua bunge la Garissa linamaanisha nini? Labda hatua ya kwanza itakuwa ni nini?
We expect the Governor to come and address the House and deliver his speech, probably share his blueprint and agenda for the county in the next 5 years. Yeah.
Huenda akataja mawaziri kwa sababu tunaarifiwa kwamba kuna ile haijulikani kama atataja mawaziri. Labda una habari yote kuhusiana na hilo?
There is a procedure in place in the standing orders and in the county, in the Public Appointments Approval Act, County Assemblies, for nominating and submitting nominees to the County Assembly, and we do not today expect the governor to name any of his nominees in the County Assembly. The procedure will be followed, hopefully.
Asante sana. Huyo ni naibu afisa mkuu mtendaji katika bunge la Garissa ambaye alikuwa akitueleza hali itakuwa vipi saa 2 au 3 zijazo, kuanzia saa 8 au saa 9 hivi. Gavana wa kaunti ya Garissa bila shaka ataanza kuhutubia wawakilishi wa wadi 49 ambao wamechaguliwa maeneo tofauti katika kaunti ya Garissa. Kulikuwa na yale madai kwamba huenda akataja mawaziri wa kaunti ambao wataweza kufanya kazi naye miaka 5 zijazo, lakini kwa mujibu wa naibu afisa mkuu mtendaji katika eneo hili bunge la Garissa ni kwamba bado hawajapata ile habari kwamba huenda akataja mawaziri. Na kumbuka mawaziri wa kaunti ya Garissa kwa sasa tunaambiwa kwamba wameweza kupewa likizo, japo hatuwezi thibitisha madai hayo. Wameweza kupewa likizo ili labda gavana wa kaunti ya Garissa achambue zaidi wale ambao wataweza kufanya kazi katika kaunti ya Garissa. Hatuna uhakika iwapo wataweza kurejeshwa mamlakani kuendelea na labda kuhudumu katika kaunti ya Garissa. Lofty.
Hamza, moja tu swali kabla ni kuachilie. Navyofahamu mimi ni kwamba Jubilee ilizoa kati ya wale wabunge wa kaunti 49 waliotaja 35 ni wa Jubilee, wengine ni wa NASA. Je, siasa zinaweza kujitokeza katika bunge lile katika utendakazi wao kivyovyote?
Na Lofty, ni kwamba katika sheria ya bunge ambapo tuliweza kuongea na wahusika katika eneo hili, wamesema kwamba siku ya leo ni hotuba ya gavana peke yake, na pia haikubaliwi moja hata kuuliza swali lolote. Wataweza kujadili mambo haya ya siasa kuanzia kesho, wakati ambapo ndiposa ni siku ya leo kweli wanafungua bunge, lakini mengi wataweza kujadili kuanzia kesho, ikiwemo labda zile bills ambazo zilikuwa zimesalia miaka 5 zilizopita na mengi zaidi. Kwa hivyo hatuna uhakika iwapo mambo haya yatajitokeza kuhusiana na NASA au Jubilee.
Na
Lofty.